Wale watu wameoa wasiokoke, eh? Wale watu wameoa wasikuja kanisani, wasiende kwa mikutano ya Mungu, wale watu wameoa.
Waende.
Hmm? Sababu yenye huyo alipeana si ya kutosha, si ya kutosha. Na ninafikiria huyu mtumwa alikuwa amekutana na watu wengi kushinda hawa watatu, lakini alipeana tu ya watatu. Aliona tu ambie mdosi ya hawa watatu, hawa watatu, maana aliona hao labda ndio walikuwa watu muhimu, hao ndio walikuwa watu muhimu, akaona amwambie hawa. Sasa Biblia inasema yule mtumwa akampa bwana wake habari ya mambo hayo, akamweleza vile huyu amesema, vile ule amesema, vile ule amesema. Bwana akakasirika. Hata kama ni wewe utakasirika. Basi yule mwenye nyumba akakasirika. Unajua anakasirika kwa nini? Chakula iko tayari, imeshapikwa, chakula iko tayari, watu ya kukula hakuna. Siku ingine nilikuwa naambia hawa, Hosea yuko hapa, iko siku tukiwa Kiamunyi tukatangaza ushirika kwa Hosea, na Hosea sijui ilikuwa namna gani, akajiandaa akajiandaa, eh? Akanunua ile mkate kubwa tano, eh? Akapika chai thamosi nne na hajaona watu. Sasa mimi nilienda huko, mimi kwenda huko nikangojea washirika hakuna, nikangojea hakuna, nikaambia Hosea fanya hivi, wacha tuendelee na ushirika, eh? Tukingojeaga watu wanakuja. Unajua tuliendelea na ushirika sababu unajua sasa tulikuwa mimi na yeye na watoto wake wadogo. Sasa ikabidi mimi ndio nakuwa kila kitu. Naelewa kweli, nafungua kwa maombi, alafu naongoza nyimbo, alafu mimi bado ndio programa sababu tuko kwake. Alafu nikahubiri, alafu nikamaliza. Sasa ikafika tani yake akaniambia sasa usitoke, kaa chini kidogo. Nikakaa chini kidogo. Unajua akaniambia sasa tutafanya namna gani? Chai iko hapa thamosi nne, mikate ni kubwa tano, na mimi niko tu hapa na watoto wangapi? Wawili. Sasa akaniambia sasa wewe kula. Unajua hata nilishiba. Utaanzia wapi? Unaelewa kweli? Unajua labda tungekuwa wakadhaa, unaweza kunywa hata vikombe mbili tatu kama mnaongea. Nilikunywa kikombe moja na tosti kama mbili ya mkate, nikamwambia niko sawa. Unafikiria ni nini kiliendelea ndani ya akili yake? Aliangaliaje washirika?
Aliona wapendi.
Eh?
Aliona kama
Eh, aliangaliaje washirika? Unajua anashindwa, yani ameenda hiyo gharama yote, alafu hakuna mtu amekuja, na imagine chai imepikwa. Na unajua hakuna vile utatoa sukari ndani yake, utoe maziwa ndani yake, hakuna vile utarudisha, hairudiki reverse. Yaani inamaanisha ukunywa ile itabaki uende umwage. Unaona hiyo ni hasara ama si hasara? Na sasa ndio saa ingine unaona ni mzuri usipikange kabla watu hawajaingia, kwa sababu unajua unaweza umia sana. Unaangalia idadi ya watu wangapi, unaona hiyo ni watu tano, hawa wametosha thamosi mbili ama moja, unawekelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu alishakuwa ametengeneza chakula tayari, maana wale watu walialika walikuwa watu wa maana, si watu wa kungojea upike. Ni watu wanakuja wakiingie kwa meza, waingie kwa sherehe na mambo iendelee vizuri. Sasa yule akakasirika, akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi. Akamwambia toka, toka upesi, toka uende katika njia kuu na vichochoro vya miji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete. Alijua mahali hao wanapatikana, hawakuwa wamealikwa. Bwana asifiwe sana. Unajua hao si watu wa maana kwa society, si watu muhimu, hawakujagi na kitu. Hawa wanakaaga huko kuombaomba, wanakaaga huko kungojea. Na huyu mjamaa alijua hawa Akamwambia, enda upesi, enda katika hizo njia kubwa, enda katika tule tu vichorochorochoro vya miji, ukawaleta hapa maskini, walete vilema, walete vipofu, walete viwete. Unajua hao hawapeanagi excuse. Huwezi kuwaita wakose kukuja. Kwanza unawaitia karamu, waambie chakula iko tayari, vilema wako hapo, wale wanakuuliza tutaenda namna gani, unawasaidia vile watakuja. Vipofu wako hapo, unawashika mkono, unawaongoza. Wengine wamekaa pale hata hawajakula siku yote mzima. Bwana asifiwe. Yesu akasema huyu mtu alipokasirika akatuma mtumwa wake, na mtumwa akaenda upesi. Hiyo ilikuwa kazi ya haraka, kazi ya haraka. Juu sasa chakula iko na iko tayari, na wenye kukula hakuna, wamekataa kukuja, na kila mtu anapeana sababu. Sikutafutwe watu wengine wakuje wakule. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikutafutwe watu wengine wale ambao hawana chakula, wale ambao hawana kitu ya kufanya, wale ambao hawawezi peana sababu, wale ambao wakisikia ni sherehe wanakuja. Na wale hawa vipofu, viwete, vilema, maskini hawakupeana sababu. Hawezi sema ati nilikuwa nangojea mtu mwingine hapa aniletee kitu, simwambie anisamehe. Unaona? Yeye amesema namna gani? Chakula iko tayari. Twende. Twende. Na anasema mtumwa akasema, akamwambia bwana wake, hayo yote ambayo umeagiza yamekwisha tendeka. Unajua hii mstari iko na nafasi hapo katikati, usifikirie ati zilifuatana namna hiyo. Alienda akarudi, ndiye akamwambia hii maneno ingine. Akamwambia sasa, hiyo yote yenye ulikuwa umeniambia, nimeenda, imetendeka, hawa watu wamekuja, maskini wako hapa, vilema wako hapa, vipofu wako hapa, viwete wako hapa, lakini bado kuna nafasi ijaja, bado kuna nafasi, bado kuna nafasi. Sababu unajua nafasi ilikuwa imetengenezwa kulingana na chakula, kulingana na chakula. Akamwambia bado iko nafasi. Akamwambia toka nje, enda barabarani na mipakani, washurutishe kuingia ndani. Nataka nyumba yangu ijae. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nyumba yangu ijae, enda washurutishe, enda washurutishe. Akamaliza akisema, maana nawaambia kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakaye ionja karamu yangu. Wale walialikwa na wakapeana sababu, wamepeana excuse. Akasema hakuna hata mmoja, hakuna hata mmoja ataonja. Sasa wacha nitoke huko. Unajua hii hadithi nimewapea vile Yesu alipeana. Sawa sawa. Sasa wewe unafikiria hii maneno ya kawaida? Hizi ni maneno ya kawaida tu. Hizi ni story ya kawaida. Lakini sasa unaona hii ni mambo ya ufalme wa Mungu. Hii ni mambo inaongea kuhusu ufalme wa Mungu. Kuhusu ufalme wa Mungu. Huyu mtu aliuliza, heri yule mtu ambaye atakula mkate katika ufalme wa Mungu. Unaona Yesu analeta hii habari, lakini lengo ilikuwa ni ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu. Na kwa hivyo huyu mtu ambaye Yesu anaweza kuwa anaongea juu yake, huyu mtu anaweza kuwa si mwingine bali ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu anaweza kuwa ni Mungu mwenyewe. Mungu ndio ametengeneza karamu, ametengeneza sherehe, na hiyo sherehe Mungu anaalika wanadamu, anaalika wanadamu. Na wanadamu wa kwanza kualikwa walikuwa Waisraeli. Sijui kama unaelewa, walikataa. Waisraeli walikataa Yesu, wakamkataa, wakakataa kukubali yeye ni mwana wa Mungu, wakamuua, wakamsulubisha, wakasema hatumtaki, wakasema damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Waisraeli wakasema hivyo. Wakati Yesu alifufuka, Mungu akasema hawa kwa sababu walipeana excuse, wache wakae. Akafungua mlango kwa watu wa mataifa.
Akasema sasa enda ambia watu wa mataifa chakula iko tayari.
Iko tayari.
Chakula iko tayari. Sijui kama unaelewa watu wa mataifa ni wabaya kuliko Waisraeli. Sababu hata wao wamekataa. Wamekataa wokovu, wamekataa kusikia neno, wamekataa kukubali Mungu, wamekataa mwaliko. Mimi inanisumbua. Yesu ni Muisraeli, ni Myahudi, sio Mkenya. Amepea Wakenya nafasi, Wakenya wanakataa. Sasa sijui siku ya mwisho Mkenya atajitetea namna gani? Anakuuliza wewe ni Mwisraeli? Hapana, nilikupatia nafasi ukakataa kukuja na ulikuwa masikini. Si Yesu alisema heri masikini wa roho? Bwana asifiwe sana. Wakati anatumana, kwa sababu wale walialikwa wamekataa, anatuambia tutafute wale watu ambao ni masikini wa roho, wale ambao wako na umasikini ya neno, wale ambao hawana kitu ndani, tuwaambie wakuje kwa sherehe, iko neno.
Amen.
Wale ambao ni vilema hawawezi kukaa kwa hii maisha vizuri, hawawezi kusimama vizuri kwa hii maisha, wanasukumwa na mambo hapa na pale, hawawezi kuenda kama watu wengine, tuwaambie wakuje.
Amen.
Tuwaambie wakuje.
Amen.
Wale ambao ni vipofu hawaoni mambo ya kiroho, wanaona mambo ya kawaida, lakini mambo ya kiroho hakuna kitu wanaona. Tuwaambie wakuje. Tuwaambie wakuje. Tuwaambie wakuje. Hao ndio watu Mungu anataka. Mungu anataka wale watu ambao wako na kiu, wale watu ambao wanataka kuona, wale watu ambao wanataka washibishwe, wale watu ambao wako na shida ya kiroho. Kuna mtu anatamani kwenda mbinguni lakini hajui ataenda namna gani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wengine wamepofuka. Anafikiria akipata vitu ya hapa dunia ako sawa. Anatusema tuende barabara, tuende vichorochoro, tuende kwa zile njia kubwa, tutafute hawa watu tuwaambie iko tayari, sherehe iko tayari, sherehe iko tayari. Sijui kama nyinyi mnaelewa. Mbinguni kile kitu inaendelea saa hii ni kuandaa sherehe ya harusi ya Yesu. Na imeandaliwa muda mrefu, hata huenda saa hii inaweza kuwa iko tayari. Maana ile kitu tunangojea tu ni parapanda ilie. Bwana asifiwe sana. Unajua parapanda ikilia ni kumaanisha kila kitu iko tayari. Tayari. Kila kitu iko tayari. Shida ni kwamba parapanda ikilia, wale wote ambao hawatasikia hawataenda kwa hiyo mwaliko. Hawataenda. Hawataenda. Ndio unaona Mungu bado anapeana nafasi, anatupatia nafasi tuwaambie watu wengine, tushurutishe. Anasema enda muwashurutishe. Enda muwashurutishe. Hiyo neno kushurutisha kwa Kiingereza inaitwa persuade. Go and persuade them. Enda uwapembeleze. Yaani unajua, tumia njia yote, tumia njia yote kujaribu kuwaingiza ndani. Tumia njia yote. Tumia maneno, wapembeleze, tumia lugha mzuri, jaribu njia yoyote uone wameingia ndani. Kwa sababu nafasi bado iko. Nafasi bado iko. Chakula kiko tayari, watu ya kukula hakuna. Chakula iko tayari, watu wanapeana sababu. Chakula iko tayari. Mungu huwa hapendi sababu. Wakati aliita Musa akitaka kumtuma aende kwa Farao, unajua Musa alipeana sababu. Musa akaanza kumwambia, mimi siwezi kuongea, mimi niko na kigugumizi. Kwani Mungu akimuita hakukuwa anajua ako na hiyo kigugumizi?
Kama ni kweli alikuwa nayo, kama ni kweli alikuwa nayo, Mungu hakuwa anajua ako naye. Mungu akikutuma huwa hajui vile wewe uko. Anajua. Mungu anakuwa amekujua vizuri na anajua uko na uwezo ya kufanya hiyo kazi. Alijua Musa ako na uwezo ya kutoa wana wa Israeli katika utumwa. Alijua. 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 Kwa sababu hata Musa wakati alienda kutupwa, Mungu alimuhifadhi kwa kusudi hilo. Na Mungu akampeleka kwa Farao, akalelewa kwa ile mazingira ya Farao, ajue venye kuna kaaga, ndio ikuwe rahisi yeye kuwatoa Waisraeli huko. Maana angekuwa mtu ya kawaida, utaingia State House namna gani? Utaingiaje Ikulu? Alikuwa mtu mwenye amekulia Ikulu, anaelewa mambo ya Ikulu. Hata akikuja wanajua ni huyu ni ule alikuwaga hapa. Lakini anaambia Mungu, najua nini? Mimi siwezi kuongea. Akiwa huko Ikulu hapo anaongea. Mbona sio sana? Roho Mtakatifu baadaye katika kitabu cha Matendo ya Mitume 7 akafunulia Stefano. Wakati Stefano alikuwa anapigwa na mawe, unajua Stefano aliongea mambo mingi. Stefano akasema hivi, Roho Mtakatifu amemfunulia, akasema Musa alikuwa mnenaji hodari. Musa mwenye alikuwa anaambia Mungu hawezi kunena, Roho Mtakatifu anasema Musa alikuwa mnenaji hodari. Mungu akimchagua alijua huyu jamaa kwa kuongea. Huyu kwa kuongea ndiye. Lakini kwa sababu hakuwa anataka kuenda, akaanza kujificha na kigugumizi. Alienda ama hakuenda? Alienda. Mungu alimlazimisha kwenda. Mungu alimwambia uwe na kigugumizi ama uwe hauna kigugumizi, utaenda. Mimi napenda hiyo. Bwana asifiwe sana. Utaenda kwa sababu unajua huyu alikuwa anataka kuzuia kazi ya Mungu isifanyike. Na hivyo ndivyo sisi tunafanyaga. Tunataka kuzuia kazi ya Mungu isifanyike. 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 Mungu si alituma Yona kwenda kuhubiri aende Ninawi. Yona si alilipa meli akakimbia kwenda Tarshishi. Anatoroka kazi. Hataki kwenda Ninawi, hataki kwenda kuhubiri, hataki kwenda kuambia hii watu. Akasema mimi nitaenda Tarshishi, niende nikae huko, nisettle huko. Akaingia kwa meli na meli ikaondoka. Na Mungu akaambia nyangumi, fata hiyo meli. Unajua nyangumi sio kama Yona, akiambiwa anatii. Wacha nikuambie, wanyama ni tofauti na wanadamu. Mungu akiongelesha mnyama anafanyaga exactly kile Mungu amemwambia. Amemwambia. Wanyama wanatii kabisa 100%. Wanajua Mungu si wa kuchezea. Wanadamu ndio wako na shida. Huyu samaki alienda. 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 Na alienda akafikia hiyo meli. Aliipata. Na alijua mahali Yona hapo. Sababu Yona alikuwa ameshuka chini. Alikuwa ameteremka huko chini. Mahali anajua hawezi patikana kwa urahisi. Alipanda akateremka chini na akalala. Sasa unajua nyangumi ako huko chini ya meli, anajaribu kutoa Yona, hakuna vile atamtolea huko chini. Inabidi ajaribu kusukuma supaka ili aone kama atamtoa. Watu wakaanza kuleta shida, oh, mizigo ndio iko mingi, oh nini, wanatupa mizigo, hakuna mwenye anatafutwa hapo hapa chini. Hapo hapa chini. Ilibidi waanze kutafuta kila mtu kwa hiyo meli, waulize kila mtu, wewe ni nani, unatoka wapi, unaenda wapi, watu wako ni nani? Mpaka wakakuta Yona analala. Wakamuuliza, na wewe ni nani wewe? Umetoka wapi? Wewe unaenda wapi? Unaenda wapi? Meli inatusumbua na wewe umelala. Unajua Yona akawaambia ukweli. Akawaambia mimi ni Mwisraeli, nilikuwa nimetumwa na Mungu, sasa natoroka. Mimi ndio shida tu, hakuna shida ingine. Mimi ndio hii shida. Kama hii meli imekataa kwenda ni mimi, mnichukue mimi mnitupe kwa bahari. Maana alijua akitupwa kwa bahari atakufa na hataenda Ninawi. Alijua. Alijua atakufa.
Nao akamwambia bwana, akasema nyinyi mnitupe, mnitupe. Mimi ndio hii shida. Wakamwambia basi damu yako isiwe juu yetu. Wakamshika, nafikiria walishika 1 2 3 yeah. Wakatupa kwa maji, meli ikatulia. Na unajua mahali alienda kuanguka? Alienda kuanguka ndani ya mdomo ya samaki. Walitupa exactly mahali samaki alikuwa. Yaani alitoka tu kama ameingia ndani direct, na samaki akafunga mdomo. Akafunga mdomo. Akaambia Yona, ulitaka mambo ya bahari, si ndio? Ulitaka kwa bahari. Wacha nikuonyeshe vile tunafanyaga hapa kwa bahari. Alikimbia na Yona siku 3 kwa hiyo bahari. 3 days. Ndio. Ndio. Unajua mpaka Yona mwenyewe anasema alikuwa kuzimu. Sijui kama umesoma hiyo. Yona anasema alikuwa kuzimu. Unajua alikuwa ndani ya tumbo ya samaki wakiwa kwa bahari, lakini kulikaa kama kuzimu. Kulikaa kama kuzimu. Hata sijui alikuwa anapumua namna gani. Unajua samaki anakuaga na mahali anapumulia. Naelewa kweli? Na huko amefunika mdomo, na Yona ako ndani ya tumbo, na huko ni baridi, na kuna ako ndani ya maji. Unajua nafikiria twende mbinguni kama Yona ako huko, atusimulie kulikuwa namna gani.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumuulize kulikaa namna gani? Namna gani? Kulikaa kama chakula ama namna gani? Huko ndani ya tumbo. Unajua ilibidi Yona atubu. Alitubu akaambia Mungu, nisamehe, nimekosa, unisamehe, nimekosa, nimekosa, nisamehe, niko kuzimu. Mungu akaambia samaki sawa, kwa sababu ametubu, Ninewe. Akitapikwa wa anaanguka hapo. Neno la Mungu linakuja linamwambia Yona, sasa huko Ninewe, enda uambie watu wa Ninewe watubu, maana wametenda maovu. Unafikiria mara hii angejaribu tena ati kuhepa? Angepeana excuse? Unajua saa ingine mimi huwa nasema Mungu si adili na sisi vile alidili na Yona. Naelewa kweli? Saa ingine wakati unapeana tu vijisababu namna hii, akuweke kwa hali yenye itakupeleka mpaka useme, "Bwana, hapa mimi ninatubu, nitarudi kufanya vile ulikuwa unaniambia," alafu utapikwe pa, upeleke uambie sasa fanya vile nilikuwa nimesema. Bwana asifiwe. Nimewapatia tu mfano ya Yona. Mfano ya Mungu akitaka kazi yake ifanyike, my friend, usipeane sababu. Usipeane sababu. Mungu huwa hataki sababu. Huwa anajua ile kitu atafanya. Kabla akuumbe wewe alikujua. Hivyo ndio aliambia Yeremia. Yeremia anasema unajua mimi ni katoto kadogo, sasa mimi siwezi ongea, siwezi enda. Mungu akamwambia Yeremia, Yeremia, kabla nikuweke ndani ya tumbo ya mama yako, mimi nilikujua na mimi nikakuchagua, nikakuweka nabii. Na akamwambia mimi ndio naweka neno langu ndani yako, utasema vile mimi nasema nataka. Bwana asifiwe. Unajua, wacha niwaambie hivi, si ati Mungu hawezi hubiri. Mungu anaweza hubiri, si hata yako na mdomo. Mungu anaweza hubiri. Lakini unajua Mungu amechagua atumie wanadamu. Amechagua. Sababu Mungu akianza kuhubiria watu hapa, hakuna watu yote watakimbia. Na unafikiri hivyo mtu atasimama katika uwepo wa Mungu? Eh? Si Waisraeli walijaribu. Iko siku waliambia Musa, sasa Mungu huyu sisi hatuwezi ongea naye. Mungu akaambia Musa, okay, enda waambie wajitakase siku tatu. Wajitakase siku tatu. Waoshe nguo zao, wakuwe wasafi, wajitakase. Alafu uwawekee kamba. Wawekee kamba. Waambie nitashuka kwa hii mlima na wasiruke hiyo kamba. Wakiruka hiyo kamba watakufa. Hata wanyama wasikuje huko. Wakaambia Musa ni sawa, sisi tutafanya vile Mungu amesema. My friend, Mungu alishuka kama radi. Alishuka kama radi. Hakushuka vile walikuwa wanafikiria. Alishuka radi zilipiga ile mlima, zilipiga ule mlima inatetemeka. Wakaambia Musa, kama Mungu ni namna hiyo, wewe enda muongeage na yeye. Enda muongee, ukuje tu tuambie vile amesema, tutati. Sababu huyu Mungu akikuja vile anakuja atatumaliza. Atatumaliza. Na Mungu alitaka wajue yeye ni wa aina tofauti.
Wasifikirie vile walikuwa wanafikiria. Najua walikuwa wanafikiria atakuja hapa waambie, wana wa Israeli, habari yenu, mko wazima, mnaendelea aje? Alishuka kama yeye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua hata saa ingine sisi naambia Mungu nionekanie, Mungu nionekanie. My friend, my friend, Mungu akikuonekania kama yeye, kama yeye, sijui kama utaweza kustahimili. Wacha akuonekanie kupitia mahubiri. Saa ingine unaruhusa kuonekania kupitia watu wengine. Bwana asifiwe sana. Maana kwa njia hiyo anakuja kwa ile level yako, njia ambayo utaelewa, njia ambayo, lakini akishuka kama yeye, kama yeye. Hata tuseme tu sasa hivi tuko hapa, Yesu amke hapa, pa. My friend, utatamani hii ni floor ifunguke uende huko chini na ukute haiwezekani. Sio unasoma Biblia katika kitabu cha Ufunuo. Yohana na alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Wametembea na Yesu sana miaka 3.5. Yeye ndiye alikuwa analala kwa kifua ya Yesu. Maana yeye ndiye alikuwa mdogo. Hata wengine wakiwa na swali wanamwambia siulize Yesu. Kama wakati Yesu alisema mambo ya mtu atanisaliti, walikuwa wanamwambia Yesu, mwambie atuambie ni nani. Unajua yeye ndiye alikuwa karibu sana na Yesu, karibu sana na Yesu. Lakini wakati ako kwa kisiwa ya Patmo, Yesu akateremka huko. Alilala kama mfu. Alikaa kama mfu. Yesu tu ndiye aligusa yeye akamwamsha. Yesu akamwambia mimi ni Alfa na Omega. Mimi ni mwanzo na mwisho. Mimi ndio yule nilikuwa, ndio niko na nitakuwa milele. Akamwambia mimi ndio nilikuwa nimekufa na nimefufuka, niko hai. Akamwambia nimekuja, nimekuja na nimetuma malaika wangu akuonyeshe yale mambo yanatokea, yale yako, yale yanatokea na yale hayana budi kutokea. Bwana asifiwe. Kama Yohana na alikuwa na Yesu karibu, anaanguka kama mfu na sisi. Siwache Yesu akutokea tu kwa ile njia anaona ni mzuri. Akikutokea kwa njia ya neno, shukuru. Akikutokea kwa njia nyingine, shukuru. Usimwambie mimi nataka kukuona. Mimi nataka kukuona. Nataka kukuona Bwana, nataka kukuona. Akiamua umuone wewe ndio utapiga nduru. Wewe ndio utakimbia. Maana hujui atakuja namna gani. Yeye ni Mungu, anaweza kuja na staili yoyote. Bwana asifiwe sana. Mama mmoja, ninamaliza mahubiri. Mama mmoja akaenda kuomba. Alikuwa ameenda kufunga, alifunga siku 21 akiomba. Na alikuwa anaomba Mungu amtembelee. Mungu amtembelee. Sasa akafunga, akaomba, akaomba. Kama ameomba karibu siku 20, akasikia sauti ikimwambia, sawa mama, nimesikia maombi yako, enda nyumbani, nitakuja huko. Nitakuja kwako. Na akamwambia mpaka siku atakuja. Hiyo siku nitakuja. Wewe enda nyumbani. Mama akaenda nyumbani. Siku hiyo ikikaribia, unajua sasa akawa anajitayarisha. Unajua kama unangoja Bwana akuje, akajitayarisha na akasema siku hiyo, sababu ni Bwana anamtembelea, anataka kumtengenezea chakula special. Special. Akatengeneza compound ikakuwa sawa, hataki uchafu kila mahali. Akahakikisha kila kitu iko sawa. Akaandaa chakula yake mzuri. Kufikia saa 4 alikuwa amemaliza kila kitu. Anangojea Bwana. Kakaa kwa nyumba, akaambia watoto saa hii hakuna cha kucheza huko mbele. Mkule chakula huko nyuma, mkae huko nyuma. Ninangojea mgeni muhimu sana. Mgeni muhimu sana. Na sitaki mgeni akikuja aone watu mnakimbia kimbia hapa. Watoto wakaenda huko nyuma. Akakaa saa 8 hajakuja. Saa 10 hajakuja. Saa 11 hajakuja. Akaanza kuomba. Akasema, Bwana, mbona uliniambia unakuja na sasa ni saa 11 na wewe hujakuja? Najua Bwana hakujibu yeye. Hakumjibu. Ikielekea saa 11:30 karibu saa 12, wazimu ndiye alikuja. Na ni wazimu ya kwao. Na yeye anajua huyo wazimu vizuri. Na huyo wazimu ni wale stubborn, ni ule sumbua. Ule sumbua. Na anaingia kwa gate kama ameanza ile vituko yake. Na mama anangojea.
Mtu muhimu. Mtu muhimu. Unajua mama akasema huyu leo amekuja nini? Si angengoja akuje kesho. Huyu sasa unajua kama hii mgeni atakuja hapa na hii ni mtu sumbua, sumbua. Huyu akakuja. Anataka chakula. Anapiga kelele. Mama akatoka. Akamwambia ni nini wewe? Wewe akamwambia nipatie chakula, wewe nipatie chakula. Mama akaita mfanyakazi akamwambia chukua hii mtu, wekea hii chakula kwa juala. Atoke kabisa aende. Mimi nangojea mtu ya maana hapa. Mfanyakazi akachukua chakula akaweka kwa karatasi. Akanini, akapatia hii wazimu. Wazimu akataka kuanza kukula, usikulia hapa, enda kulia huko, enda kulia huko. Wazimu akaenda, akafika pale kwa gate. Akamwambia bye. Bye. Akaenda. Hakuna Yesu alikuja. Mungu hakukuja. Hakukuja. Hakuja siku hiyo, hakuja kesho, hakuja siku nyingine. Mama akarudi maombi. Akaambia Mungu, wewe usemaki ukweli. Wewe unaweza nidanganya unakuja na hukukuja. Mungu akanyamaza tu, akamsikia tu. Kaongea, kaongea, kaongea. Mungu akamwambia si nilikuja ukanifukuza. Mimi nilikuja kwako ukanifukuza. Hata huku nikaribisha, hata huku niingiza kwa nyumba, hata hukutaka kuniona. Tuliambia mtu anipatie chakula kwa karatasi. Mama akakumbuka, ala. Akamuuliza, ile wazimu alikuja, ile wazimu ya kwetu nani? Ule nani si ndiye alikuja ile? Akamwambia yes, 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 hakukuwa yeye. Mimi nilikuja kama yeye. Mimi nilikuja kama yeye. Nilijua nikikuja kama yeye hauwezi kunipokea. Nilijua. Unajua saa ingine huwezi kujua Mungu atakuja kwako kama nani. Kama nani. Na yeye anajua vile ataweza kukuja umfukuze. Anajua. Anaweza kuja kama mtu kanaomba ukafukuze. Anaweza kuja kama anaweza kukuja na style mpaka wewe hata akikwambia ni yeye umwambie Mungu you are joking, you are not serious. Wewe unaweza kukua ulikuwa ile katoto kadogo eh. Eh. Yeye anaweza kuja vile anataka. Bwana asifiwe. Acha niseme Mungu awabariki sana.
Amen.
Nimesema Mungu awabariki.
Amen.